Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika somo letu la leo. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya uwakili mwaminifu katika nyumba ya Mungu, na leo tunaongea kwa habari ya mtumishi mwaminifu na mtumishi asiye mwaminifu. Somo letu la leo lina base katika sura ya Luka, kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 42 mpaka mstari wa 48. Yesu alianza kwa kuuliza swali muhimu sana, akasema, ni nani basi aliye kati yenu ambaye ni mtumishi aliye wakili mwaminifu, ambaye bwana wake akija atamweka ili awape watu wake au watu wa nyumba yake posho? Kwenye kitabu cha Mathayo anaitaja kama awape watu wake chakula. Ni kama kazi ya kila siku, ni kama kazi ya kawaida sana. Huyu wakili hahitajiki kwenda kuhubiri, hahitajiki kwenda kukaa kwenye ofisi fulani sana ya awe na cheo fulani. Anahitajika wakili mwaminifu ambaye atawekwa kwa ajili ya kusimama kuwagaia watu chakula, atawekwa kwa ajili ya kuwagaia watu posho zao. Swali la Yesu linatuleta kwenye tafakari muhimu sana kwamba Yesu yuko baada ya wakili mmoja, faithful steward, wakili mwaminifu mmoja. Anasema ni nani aliye wakili mwaminifu, sio ni nani walio mawakili waaminifu. Hayuko baada ya kundi la watu wengi, ni katika kundi la watu wengi ambao Mungu amewaleta kuwa wawakilishi wake hapa duniani. Kati yao wote ni nani aliye wakili mwaminifu? Kuna sifa mbili ambazo anazitaja hapa Yesu kwenye huu mfano kwa huyu wakili mwaminifu. Kwenye kitabu cha Luka anasema kwamba huyu wakili mwaminifu anakuwa mwenye busara. Lakini kwa kitabu cha Mathayo sura 24 anamtaja huyu wakili mwenye busara kama mwenye akili. So sehemu yoyote ambapo wakili wa Mungu anasimama, Mungu anamtarajia awe mtu wa kutenda kwa busara na awe mtu wa kutenda kwa akili. Kwenye kitabu cha Samuel, Biblia inamtaja Daudi kwamba alienda kila alikotumwa na Sauli akatenda kwa akili. Ina maana yake Sauli alikuwa mfalme wakati ule, akawa anamtuma Daudi akamwakilishe, akasimame kama wakili kwenye baadhi ya vitu. Na Daudi anavotoka anaenda anatenda kwa akili. Matokeo ya kwenda na kutenda kwa akili yalikuwa ni yeye kupata kibali mbele ya Sauli na kupata kibali mbele za watu wote. Mtumishi wakili yoyote mwaminifu hata kwepa wajibu wa kufanya kwa akili, na kwenye kufanya kwa akili au kutenda kwa busara anakuwa anafanya majukumu yake kwa wakati wake. Anasema huyo mtumishi ambaye, huyo wakili ambaye ni mwaminifu anawapa watu posho zao kwa wakati wake. In contrary, tutamwona huyu mtumishi asiye mwaminifu. Tutamwona huyu ambaye ni wakili asiye mwaminifu. Yeye alifanya nini? Tunaposoma kwenye kitabu cha Luka anasema kwa mstari wa 45, lakini mtumwa yule ambaye anasema moyoni mwake kwamba bwana wangu anakawia kuja. Kama bwana wake anakawia kuja, anafanya nini? Akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume na wanawake, akila, akinywa na akilewa. Mtumishi mwaminifu tumeona ana sehemu ya kufanya, anatenda kwa busara au kwa akili. Lakini huyu asiye mwaminifu ana work under assumptions. Anafanya kazi zake kwa makisio, anakisia. Ndo kama ile anasema nilichezwa na machale au nilishahabia au nilifanya shabaha, whatever it is, but such steward of God ana work under assumptions. Na assumptions kubwa anazozifanya ni kwamba bwana wangu anakawia kuja. So instead of mimi kufanya ninachopaswa kufanya kwa wakati wake, anasema ngoja huu wakati huu ni wa kula, ni wa kunywa, ni wa kulewa na ni wa kutowatendea haki wale ambao Mungu amenipa kuwawakilisha. Kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna watu ambao Wanamjoke Mungu, wanasema kwamba Yesu tangu aliposema atakuja mpaka sasa hivi hajarudi, ni miaka 2000 na ni ukweli huyu bwana amekawia kuja. Ni mawakili wanaofanya kazi kwa makisio tu ndio wanaosema kwamba huyu bwana amekawia kuja, ngoja sisi tuendelee kula na kunywa. Lakini yule wakili mwaminifu sehemu alipo anajua sina wakati wote, wakati wote ninatakiwa kuwa tayari kwenye kile ambacho namwakilisha Mungu. Je, ni mwalimu? Anajua katika muda ambao nimeaminiwa kuwafundisha wanafunzi wangu, ni muda wote wanatakiwa wawe wanaandaliwa, wanaendelewa kufundishwa na kuelekezwa, na sio nisubiri kwamba lini bwana wangu atakuja na atayataka matokeo ndo nianze kuyaandaa. Huyu wakili asiye mwaminifu anasema bwana wangu anakawia, anawapiga wajoli, anapiga wale watu ambao alipaswa kuwatumikia, alipaswa kuwapa posho zao kwa wakati wake, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anaweza kampa mwingine. Huko kutumikiana ndo kunamwakilisha Mungu, kwamba ninamwakilisha Mungu anaweza akakupa hiki, na wewe unamwakilisha Mungu anaweza kunipa mimi hiki. Sasa unakinipa kwa wakati wake au mimi ninakitoa kwa wakati wake. So huyu wakili ambaye anasema bwana wangu anakawia kuja, hakitoi kwa wakati wake. Instead anamuonea yule, wewe usipokitoa kile ninachokihitaji mimi kwa wakati wangu, unanionea mimi. Huko ndo kumpiga mjoli. Kama ni mwalimu alafu hauwafundishi watoto kwa wakati ambapo ulitakiwa ucover hizo topics, unawapiga wajoli wako. Na ule muda ambao ulipaswa kuwafundisha, ule muda ambao ulipaswa kuwapa haki yao, wewe unaotumia kama wakula, yani you do your own stuffs, kunywa na kulewa, yani you are doing things ambazo hata kwa Mungu zenyewe Mungu hayuko radhi nazo. Biblia inasema mtumishi kama huyo atakapokuja bwana wake atawekewa fungu lake pamoja na wanafiki au watu wasioamini. Lakini yule mtumishi mwaminifu ataingia katika furaha ya bwana wake. Watu wa Mungu, inachukua kuwa wakili mwaminifu ili kumwakilisha Mungu kwenye eneo lile ambalo yeye ametuitia, yeye amekuweka, yeye ameniweka. Kusipokuwa na uaminifu, utafanya kama huyu mtumishi asiye mwaminifu. Kwenye kila kazi ambayo Mungu amekupa kufanya, ifanye kwa wakati, ifanye kwa uaminifu. Chochote, iwe ni biashara, iwe nini, chochote alichokupa kufanya, kifanye kwa wakati na kifanye kwa uaminifu. Bwana wako atakapokuja siku usiyoitarajia, wewe kama wakili utakuwa na hesabu nzuri mbele zake. Na ninaamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.